I'm Mr. Charles Wafula. I'm the Sub-County Police Commander, Gem Yala, and because of this incident, I was just forced to come here to address the matter. This morning, we received information that our officers, officer one from one of the officers who was around, but he resides outside the post, whereby he had some gunshots emanating from the police post, forcing him to go and inquire. As a result of that, he came around and noticed that one of the officers had run berserk and was shooting aimlessly. So he was forced to inform the OCS, who came with the reinforcement to contain the situation. But unfortunately, the officer was a bit resistant, forcing our officers also now to deal with him. So, in that, on the process of trying to manage him, they subdue him by fatally injuring him, so that they managed to maybe to arrest him. So far, both the bodies have been taken to Siaya Morgue, awaiting a post-mortem, and the matter is being investigated. This officer had run berserk, and he shot the corporal before he escaped. So that's why he ran almost a kilometer to where he had been found, and that's the place where he was subdued by the officers who responded after the shootout. So far, we cannot establish because the matter is under investigation. It's very difficult to establish because during the incident, the two officers were the only at the post. So, as I've said earlier, the matter is still under investigation. So we cannot comment anything on the matter for now. Yes, it was a bit earlier in the morning, around 5, but we cannot confirm the time because, as I told you earlier, the two officers were the only at the post. I just want to urge our officers to restrain themselves, especially on this issue of shooting. And we as the National Police Service, we have our teams which is already on the ground on the issue of counseling. We have put those measures in place. So, pertaining this investigation, we reveal much so that we can advise our seniors on the way forward how we are going to contain the situation. I just want to call upon the members of the public to be a bit calm over this incident, because as I said earlier, we are conducting investigation. So just be calm and wait for the outcome of investigation. We don't want people to go around with a lot of rumors around concerning the incident. So kindly give us time, then we reveal what transpired. Thank you.
Kwa majina najulikana kama Inda Akech. Mimi ni mkaaji wa hapa Ng'iya, Murng'ia sublocation, Alego Usonga sub county. Asubuhi ya leo tumeamka na janga ambalo imetushtua sana. Mmoja wa afisa ambaye anafanya kazi katika police station ndogo Ng'iya Police Base, ambaye tunamtambua sana kwa sababu amekaa hapa kwa muda mrefu, kwa jina Mato. Mato amekuwa kijana mzuri mdogo, hucheza hata pamoja nasi hapa katika football club yetu ambayo tuko naye hapa Ng'iya. Hatujamuona na mambo mengi, hata yeye sio mtu wa kunywa vinywaji, wa kubadilisha akili. Kwa hivyo imetushangaza sana, pamoja na huyu mwenzake ambaye ni mkubwa wake ambaye amepata kumuua. Tumepata habari kwamba alimuua yule kwanza, alafu ndio katika harakati ya kutoroka ndio akafuata maafisa wa polisi wenzake na wakamuua. Kwa hivyo hatuna habari kabisa jambo gani ilikuwa inaweza kusababisha haya maneno. Kwa hivyo imeshtua kila mtu, kwa sababu jana mchana walikuwa pamoja katika kazi zao za kawaida, wakiwa wanazunguka wakiangalia hali ya usalama iko namna gani, mpaka hata wakati wa jioni tulikuwa na yule mkubwa Cheruiyot katika mkahawa mmoja hapa, kama tuko pamoja, Kwa hivyo hili jambo ambalo tumeamka nao leo imetushangaza. Kwa hivyo tumewachia serikali ifanye uchunguzi ili tupate kujua ni nini hasa ambayo imesababisha janga hili litoke. Ilikuwa ile ingine aliua mkubwa wake kitu kama saa 9 usiku ndio tulisikia mlio wa risasi. Lakini Mato tulisikia mlio wa risasi karibu saa 12 na 40, ilikuwa inaelekea saa 1 asubuhi ya leo.
My names are Daniel Omondi. I hail from Ngiya. We were surprised that two of our officers have murdered each other. We are sorry, but for Mato, I've seen him. He had mental problem. So I ask Bwana Ruto to always retrain these officers. Some of them should be taken to Mathari Hospital so that they don't deploy the mental challenged cops around. We are tired of this killing, yes. These blatant violations of the Constitution.
Yes.
I think it's high time. It's high time that they deploy those officers who are mentally stable.
No, nimerekebisha.
Ibiro gi koni ting'e kamera malo.
Sawa, tutaongea. Sawa. Pe tripod na kanyo. Donge wadwa timo interview.
Untie.
Chunga kanyo kuma nyichung' kuma nyi nyisa kanyo idhi gona mbaka
Mm.
Penja kanyo pesa no yawa anyise.
Apar dakika moko ang'wen. Awacho ok awuok. Kaduogo dakika matin nagone kendo achiel chako muoch kar wuoth e dho gate ka. Kar dho gate
Koro en ang'o mokawo ne ngima ma
ema dhi ga duong'o. Komanyo.
Maoni mar raia.
Kara dhi ara iwach.
Kapo no uyude konegi ukia kaka otho.
Ara Ara dhi wach. Dhi nyako ni dwaro eri kacha. Ichung' kacha.
Amako na lwet polis wawacho.
Eh. Luong polis achiel. Rwako dho jeans long ma jeans kamae.